Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya Salatul Maqbula, katika makta iliyopita tulifanikiwa kueleza duaul istiftah, dua ya kufungua swala baada ya takbiratul ihram. Tulieleza zile dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma ambazo zimepokewa kutoka kwake ni dua aina tano. Tulisema tutakuja kuzitafsiri maani za hizi dua, hizi dua ziko na maana gani? Ima dua ya kwanza ambayo kwamba tulianza kuzieleza ni ile ambayo inayosema subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Maana ya hii dua, subhanak, ukubwa na adhama ni yako wewe, Allahumma, ewe Mola, wa bihamdika, na shukurani zote ni yako wewe, wa tabaraka ismuka, na imetukuka utajo wako, yani jina yako, wa taala jadduka, na imekuwa juu utukufu wako na ukubwa wako, wala ilaha ghairuka, na kuna mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa peke yako. Hii ndio dua ya kwanza. Ima dua ya pili ni ile ambayo kwamba inayosema Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghribi Allahumma naqini min khatayaya kama yanqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi Allahumma ighsil khatayaya bilma'i wathalji walbarad. Maana yake Allahumma, ewe Mola, ba'id baini, tenganisha, weka mbali baina yangu mimi wa baina khatayaya, na baina yale makosa yangu ambayo kama mimi nayafanya, yani madhambi yangu niepushe mimi, yani nisiwe ni mtu ambaye kwamba anayefanya madhambi. Kama ba'ata baina al-mashriqi wal-maghrib, jinsi ulivyotenganisha, jinsi uliweka mbali baina ya mashriq na maghrib, yani baina ya penye inachomoza jua na penye inatoa tua jua, jinsi ambayo kwamba uliweka mbali, pia na mimi niepushe kutokana na hizi madhambi, nisiwe nikawa ni mtu ambaye kwamba mwenye kutenda madhambi kama hayo. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, naqini, yani safisha moyo wangu na nafsi yangu, min khatayaya, kutokana na yale makosa ambayo kwamba mimi nayafanya, kama yanka thawbul abyadu min ad-danas, jinsi nguo nyeupe inaposafika kutokamana na yale danas, yani uchafu na madoa. Allahumma ighsil, ewe Mwenyezi Mungu osha khatayaya, makosa yangu, bilmai, kwa maji, wathalji, na barafu, walbaradi, na baridi. Yani haya ni mapendeleo ya kuwa vitu ambavyo kwamba vinayosafisha uchafu. Sasa uwe ni mwenye kunisafisha kutokamana na yale madhambi ambayo kwamba nayafanya. Hii ni dua ya pili ambayo kwamba tulieleza. Imma ya dua ya tatu ambayo ni mrefu, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin Allahumma antal maliku, mpaka mwisho, jinsi ambayo kwamba tulioeleza hapo nyuma. Maana ya hizi dua nayo ni wajjahtu wajhiya, nimeutakasa moyo wangu na dhamiri zangu na kuielekeza uso yangu, lilladhi, kwa yule ambao kwamba fatara samawati, aliumba mbingu saba, wal ardi, na ardhi, hanifan, hali ya kugura dini zote mbaya pamoja na ushirikina pia nayo, musliman, nikiwa Muislamu, wama ana minal mushrikin, nami siko katika wale washirikina. Inna salati, hakika swala zangu, yani ibada ambazo kwamba anayefanya swala pamoja na maombi, wanusuki, na ibada ambazo kwamba ni ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuchinja, haji na sadaka, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo yangu, lillahi rabbil alamin, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lahu, Allah ambaye kwamba hana mshirika yoyote.
Wabidhalika umirtu, kwa hiyo njia ya tauhidi ndio nimeamrishwa. Wa ana minal muslimin, nami ni miongoni mwa Waislamu. Allahumma antal maliku, ewe Mwenyezi Mungu wewe ndio mfalme. La ilaha illa anta, hakuna Mungu mwingine asiyokuwa wewe. Anta rabbi, wewe ndio mola wangu. Wa ana abduka, nami ni mja wako. Dhalamtu nafsi, na nimejidhulumu nafsi yangu. Wa ataraftu bidhambi, nami nimekiri zile dhambi ambazo kwamba mimi nilikuwa nikiyafanya. Faghfir li, nisamehe mimi dhunubi, zile dhambi zangu jamian yote. Innahu, kwa hakika, la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa wewe. Wahdini, niongoze, li ahsani alakhlaqi, kwa tabia mzuri. La yahdi li ahsaniha illa anta, hakuna aongozaye isipokuwa wewe. Wasrif anni sayyi'aha, niepushie mimi zile tabia mbovu mbovu. La yasrif anni sayyi'aha illa anta, hakuna anayeweza kuniepushia isipokuwa wewe. Labbaika, na kuitikia juu ya kutekeleza maamrisho yako yote na kuepukana na yale makatazo yako yote, na hivyo hivyo niweze kuishi juu ya kukutii na kuabudu. Wasaadaika, na niweze nikayapapia kuyafanya yote ambayo kwamba yanayokuridhi wewe. Walkhairu kulluhu fi yadaika, na khairi yote yanatoka kutoka kwako. Walkhairi, na kila khairi, kulluhu yote, fi yadaika, yako katika mikononi mwako, kwa sababu khairi yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, riziki yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nusra yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siha ambaye ni afya yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imani anayekupa ni Allah subhanahu wa ta'ala, maghfira dhambi anayekusamehe ni Allah subhanahu wa ta'ala, hata sakina pia nayo upole na utulivu yote ni yale ambayo kwamba yanayopatikana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washarru laysa ilayka, lakini shari hayanasibishwi kutoka kwako kwa Allah, kwako Allah subhanahu wa ta'ala, sababu shari itakapompata mtu hiyo sio shari bali ni manufaa kwake yeye. Huenda mtu akawa ni mwenye kugonjeka, yale ugonjwa ambao kwamba yenye kumpata huyu mja, fahamu kwa kuwa ni sababu ya yeye kusamehewa yale madhambi yako na hikma ndani yake, ndiyo yale shari yakawa ni yenye kukupata. Chochote ambao kwamba inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unaiona kwa njia ya shari, lakini sio shari yote yakawa ni yale manfaa ambayo kwamba yanayokupea haya. Ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala anayakupea majaribio kama hayo. Nabika, mimi na istain kwako wewe, mategemezi yangu yote mimi na kukutegemea kutokamana na maisha, afya, taharukati zangu, kutembea kwangu, kukaa kwangu, kusimama kwangu, taufiki ambayo kwamba mimi nayapata, ama yale mafanikio ambayo kwamba mimi nayapata, hidayati, uongofu wangu ambao kwamba mimi nayapata, riziki yangu, swala zangu ambazo kwamba mimi nayaswali, dini yangu, maombi yangu, yote hayo yote mimi nakutegemea wewe. Ilaika, yote mategemezi ni kwako wewe. Tabarakta ya Rabbi, umetukuka. Wataalaita, na umekuwa juu. Astaghfiruka, na kuomba wewe msamaha. Wa atubu ilaika, na hivyo hivyo natubu kwako wewe. Hii ni dua aina ya tatu. Ima ya nne, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, Rabba Jibrila, mola wa Jibril, wa Mikaila, na malaika Mikail, wa Israfila, na malaika Israfil, fatira samawati, muumba mbingu, wal ardhi, na ardhi, alima alghaibi, anayejua yaliyojificha, wa shahada, na yale ambayo kwamba yenye kuonekana. Anta tahkumu baina ibadik, wewe ndio unayehukumu baina waja wako, fima kanu fihi yakhtalifun, kwa yale ambayo kwamba waja wako wanatofautiana. Ihdini, niongoze mimi, lima ikhtalafa fihi min alhaqi, yale ambayo kwamba waja wako wametofautiana, mimi niongoze katika haki. Biidhnika, kwa idhini yako. Innaka tahdi man tasha, kwa sababu wewe unaongoza umtakaye, ila siratin mustaqim, katika yale njia ambayo kwamba iliyonyoka. Hii ni njia nne ya ile dua ambazo kwamba tulikuwa tumezieleza. Imma ya tano, Allahumma lakal hamdu, ewe shukrani yote ni yako wewe, ewe Mwenyezi Mungu shukrani zote ni zako wewe. Anta nuru samawati, wewe ndio mwangaza nuru ya mbingu saba, wal ardhi, na ardhi saba, waman fihinna, na yale ambayo kwamba yaliyomo kati ya mbingu na ardhi.
Walakal hamdu, na shukurani ni yako wewe. Anta qayyumu samawati, wewe ndio ambao kwamba uliosimamisha mbingu na ardhi bila kutegemea yoyote mwingine. Waman fihinna, na yale ambao kwamba yamo ndani yake. Walakal hamdu, na shukurani ni yako wewe. Anta alhaqu, na kupatikana kwako ni haki, ni ukweli, wewe kama Mungu ndio uko na yule ambao kwamba anastahili kuabudiwa kwa haki ni wewe. Wa wa'duka alhaqu, na ahadi yako ni ya haki. Wa liqa'uka haqqun, kukutana na wewe ni haki. Waljannatu, na janna ni haki iko. Wannaru haqun, na moto ni haki iko. Wanabiyuna haqun, na wale mitume wote waliopita katika hii dunia ni haki walikuja. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqun, na yale ambayo kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad aliyokuja nayo yote ni haki. Wasaatu haqun, na kiyama iko ni haki. Allahumma laka aslamtu, ewe Mwenyezi Mungu mimi nimejisalimisha kwako wewe, wabika amantu, na nimekuamini wewe, wa alaika tawakkaltu, na nimekutegemea wewe, wa ilaika anabtu, na nimerudi kwako wewe, wabika khasamtu, kwa sababu yako wewe ndio mimi naweza kuleta ugomvi, wa ilaika hakamtu, na kukutegemea hukumu zako ndio mimi na hukumu. Faghfir li, nisamehe mimi, ma qaddamtu, yale ambayo kwamba niliyatanguliza kutokamana na dhambi, wama akhartu, na yale ambayo kwamba sijayafanya ama nimeyafanya lakini nimeyapunguza kutokana na khairi, pia nayo Mwenyezi Mungu nisamehe. Wama asrartu, na yale ambayo kwamba niliyofanya kwa siri, wama alantu, na yale ambayo kwamba niliyofanya wazi wazi. Anta ilahi, wewe ndio Mola wangu, la ilaha illa anta, hakuna Mungu mwingine asiyokuwa wewe. Hazo ndio dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizisoma na ndio ambayo kwamba iliyopokewa kwake yeye, na yote yenye kuhitajika ni ikhlasu nia, nia yako ikuwe safi pale ambapo kwamba utakuwa ni mwenye kufanya ibada kama hayo. Lakini hizi dua haitokuwa ni yenye kusomwa katika haya mambo. Ya kwanza, hutoisoma katika salatul janaiza, wakati pale ambapo kwamba unaswalia maiti, hii dua haitopatikana hapo ndani. Hivyo hivyo hizi dua hutosoma yule ambapo kama ni masbuq, yeye amekuja watu tayari wameanza kuswali mbele yake, yeye akiwa amepata jamaa tayari imemtangulia yeye, hatakuwa ni mwenye kusoma hayo. Insha Allah tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Katika makta itakayekuja tutakuja kuingia katika sasa suratul Fatiha baada ya umesoma dua istiftah, sasa suratul Fatiha ndio tutakaeleza. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.